E bwana, jana kulikuwa kuna video moja ambayo ilionekana kusambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ikidaiwa alikuwa na baba yake Asake bana kutokea pale Nigeria. Of course alikuwa amesema kwamba Asake hajampigia simu muda mrefu, na hata akimpigia simu bana simu hazipokelewi. Sasa hii ilileta taswira mbaya sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Asake amekuwa ni mtu sio kuweza kuisaidia familia yake kwa namna moja au nyingine, amekuwa ni mtu kuweza kuitelekeza familia yake kinamna hiyo hapo. So bana, sasa jana bana, hatimaye Asake atakuja kujibu kupitia mtandao wa TikTok na of course alikuja kujibu, aliibuka na kujibu kwamba tuhuma za kushindwa kumsaidia baba yake katika video ambayo ikimuonesha akiimba huu wimbo wa Kinigeria Yoruba. Yeah, amedai kuwa ametumia pesa nyingi sana baba yake na kwamba hawezi kumfurahisha kila mtu duniani. Huwezi kumfurahisha kila mtu, huwezi kufurahisha ulimwengu, lakini chochote unachofanya kifanye kwa ajili ya Mungu. Baba yangu nimemtumia pesa nyingi sana, nimempa kwa miaka mingi, lakini wanataka kunifanya nichoke maisha. Asake akiimba kikabila Yoruba katika video aliyoiachia kwenye mtandao wa TikTok. Haya ni maneno ya Asake baada ya baba yake ambaye anaumwa sana na mwili wake umepooza, Mr. Odunsi, kudai kuwa msanii huyo amekataa kupokea simu zake. Sasa tuweze tufahamu machache kuhusu wadau wametoa maoni gani kuhusiana na issue ya Asake. Of course, moja issue ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na comment ambazo wadau wameweza kuzitoa bana, moja kwa moja. Huyo anasema mzee aokote nazi za Mwakinyo. Huyo anakwambia kama hujawahi kutelekezwa huwezi kumwelewa Asake. Hawa wazee wanafanya tuishi kwenye maumivu makali kiasi upendo unapotea kabisa. Pesa za maagano lazima ya kufanya wewe uwe na roho mbaya. Huyu anasema baba naye binadamu anaweza kuwa alikosea, lakini hakuna mtu mkamilifu. Kila mmoja wetu ana mapungufu yake na muhimu kuelewana. Huyu anasema mzee mwenyewe anaonekana ni mlevi huyu. Anasema likiimba live unaweza sema alijui kabisa usobana. Sasa huyo ni maoni ya wadau kuhusiana na